Mwangi na Wilbert Kurgat walipokuwa wakisubiri kufahamu hatima yao kuhusu ombi la dhamana katika mahakama ya Milimani, mita chache kutoka mahakama katika makao makuu ya Hazina ya Taifa ya Bima ya Afya NHIF, mchakato wa kuondoa ofisini kwa muda ulikuwa ukifanyika. Kwenye barua iliyotiwa saini na mwenyekiti wa bodi ya NHIF Hannah Muriithi, hatua ya kuwaachisha wawili hao kazi kwa muda itatoa fursa ya mwendelezo wa kazi na mipango pasi na hitilafu yoyote. Hakimu Mkuu Francis Andayi alizingatia baadhi ya mawasilisho ya upande wa mashtaka kwamba iwapo wawili hao wangeachiliwa kwa dhamana, huenda wakahitilafiana na mashahidi na kuhujumu mchakato mzima wa kubaini ukweli.
Prosecution has not explained how locking up the accused persons will help in them making available the documents when they are in custody. I'm not satisfied from the evidence tendered, therefore, that the prosecution on the affidavit of the investigating officer that there are compelling reasons to deny bond.
Mwangi na Kurgat wamekuwa kizuizini kwa siku 5 baada ya kukamatwa Ijumaa iliyopita kwa tuhuma za kuhujumu juhudi za maafisa wa upelelezi kupata stakabadhi muhimu zinazoambatana na ubadhirifu wa mabilioni ya fedha katika hazina ya NHIF. Licha ya upande wa mashtaka kuifahamisha mahakama kwamba kesi imeibua umakini wa umma, ushahidi haukuwepo. Licha ya wawili hao kupewa dhamana, walipewa masharti kadhaa ya kutimiza.
Each accused person may be released on bond of Kenya shillings 1 million with one surety of a like sum. 2, in the alternative, each accused person may be released on bail by depositing a sum of Kenya shillings 500,000 in court as bail and provide one contact person who should deposit a copy of his or national identity card or passport.
Siku ya Jumanne, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji alidokeza kwamba zaidi ya shilingi bilioni 2 zimebadhiriwa kwenye hazina ya NHIF kupitia mfumo wa kulipia fedha mtandaoni wa Jambo Pay. Noordin Haji alikuwa amewaagiza waendesha mashtaka kwenye kesi hii kuirai mahakama kuachilia tu washtakiwa kwa dhamana ya shilingi milioni 50. Katika uamuzi wa kuachilia washtakiwa kwa dhamana, hakimu mkuu Francis Andayi alishikilia kwamba katika mawasilisho yake upande wa mashtaka ulikosa kuishawishi mahakama ni kwa nini Geoffrey Mwangi na Wilbert Kurgat hawezi wakaachiliwa kwa dhamana. Shadrack Miti.